Ukisikia mtu anasema Danzak alitumia hela kupata umaarufu kwenda mjini, unamjibu nini?
Yeah. Nisemaga mimi lengo langu ni kubridge Middle East na East Africa kwenye muziki.
Unaamini kwenye hela?
Hayo hajawahi kutokea.
Safi. Uliwahi kumlipa Wema fedha ili akupeleke mjini?
Ni swali gumu, alafu lazima nikae chini na kalamu na karatasi, lakini
Ni kiasi gani?
nikisema kuchechefu chechefu haiwezi kupungua labda chini ya riali 90,000 za Kiomani.
Ambapo kwa dola ni kama dola ngapi?
Dola 250,000 hivi.
No.
Huwezi
Milioni 400 hiyo 500 unaizungumzia, si ndio?
yeah, ndani ya miaka 4. Yeah.
Nice. Umesikia yuko kwenye relationship mpya?
I hope kama ni kiki basi Whozu awe na bonge la ngoma ya kutuachia liende liende mjini kweli kweli.
Tofauti na kuendesha ndege, ni kitu gani kingine ambacho umekiwekea hela na unakiona?
Na watu watatu.
Mke wako akikuona kwenye mziki anasema nini? Haoni ndo nafasi ya kuanza kutafuta mke wa pili na vitu vingine?
I believe so.
Yes, I ni aje, ni gani, ni vipi? Karibu sana kwenye AYO TV ENT. Hapa hapa tunakutana kwa ajili ya kushare mambo mengi kuhusiana na muziki wa Bongo Flava, na siku ya leo bana tuko na mkali Danzak, lakini hayuko peke yake, yuko na Paso. Sasa sijajua ni Paso ilitokana na ile gari ama ni vipi. Karibu sana kwa ajili ya kufahamu Danzak.
Asante sana brother. How are you?
Uko poa?
Niko sawa kabisa.
Bana, nimefurahi kukuona tena.
Mimi zaidi bro.
Karibu sana Paso, karibu.
Asante sana bro.
First time kwa mara ya kwanza AYO TV, si ndio?
Yeah.
Danzak kashaizoea AYO TV.
Yeah.
Nyumbani hapa.
Ndio.
Karibu, mna kazi mpya ambayo iko mezani na mmeshaiachia, nimeona hata kwenye media tours zinaendelea.
Yeah.
Tuiongelee kazi kwanza kabla tujaja kwenye mambo mengine. Ili kufanya ukarudi kuja kuifanya kazi ama ndo zile bana nitumie beat, nitumie hiki, mimi namaliza huku, alafu ukaona kwenye promotion ndo urudi.
Hii kazi ina muda kidogo. Unajua project zangu mimi huwa zinachukua time sana kwenye ku create. So tunajaribu ku perfect. Last year mwezi wa 5 wa 6 ndo tulianza hii project. Tukakamilisha mpaka video tukashoot November, lakini kuja unajua post production mpaka video tukawa sawa. Naweza nikasema naweza kama imechukua karibu mwaka.
Ndio.
Changamoto tulikuwa nayo ilikuwa ni safari za kuja huku kidogo limited na kwa sababu ya ajira. So and tukajaribu kumanage. Eventually tumeweza kusucceed kwamba project ikamilika, and then we came down. This time nakuja nimecommit kabisa 10 days nitakuwa hapa. So much to push project, yeah.
Okay, ina historia gani?
Hii ngoma Paso alinitumia demo ameimba kwenye gitaa. Nikaifeel sana ngoma, nikamwambia bwana nenda karekodi hii project kwa Moko. So Moko ndo ameproduce. Kufika kwa Moko pale akapiga beats, Paso akarekodi, afu Moko akaweka verse yake. Unajua Moko na siku hizi ameingia kwenye muziki. Aliponitumia ile demo nikamwambia msinitanie. Ikabidi nirekodi vocals zangu kule Muscat, and then wakanitumia wa project nikapeleka for mix and mastering.
Okay.
It's nimeandika Paso, nimechangia kwenye asilimia 10 15 tu kuandika, lakini mostly ni uandishi wa Paso. Yeah.
Kwa nini Paso ulivyoona vile umeiandika na nini ukaona mtu wa kwanza ni Danzak kumtumia?
Kazi nyingi waga nikishaandika, sababu nakuaga home na guitar nini na play guitar, play kodi, naandika nyimbo nyingi sana. Nikipata nyimbo nasema, ah, hii bwana nyimbo kali, ngoja nimcheki bro. Bwana bro, unasikiaje hii ngoma? Akaniambia kali. Inawezekana alisahau kidogo. Aliniambia kali afu akatulia kimya. Sasa mimi kidogo waga napata, kaka kimya kuna nini? Kumsumbua sumbua mara mbili tatu, akaniambia bwana nimesikiza vizuri. Kali, hem nenda studio kafanye. Yeah.
Ushikaji wenu kwenye kazi wewe na Danzak ukoje? Ulianzishwa na nini?
Mimi nilimtafuta Danzak. Nilianza kwa kumuona, nikamtafuta Instagram. Nikamcheki bwana bro, hey, 1 2 3, mimi naandika wimbo bwana bro. Nahisi na wimbo, na nyimbo ama wimbo zitakazo kufaa. Basi yeye aka respond akaniambia, hem tusikie, tuma tusikie. Ndipo nikamtumia, akasikia. Basi mahusiano yetu ya kazi yakaanza kukua kutokea hapo.
Okay.
Naam.
Na ikawa ni kazi yani nyingi unamwandikia ambazo tayari ameshazifanya.
Kwa namtumia uzuri bro, yeye anakuwa ukimtumia kitu anajaribu kukitengeneza. Unajua yeye ametangulia. Kwa mkubwa mkubwa tu atasikia atasema bwana hii kali sana, lakini tukifanya 1 2 3 itakuwa kali zaidi. Basi na mimi nikawa namsikiza, namwambia bwana bro, sawa hii itakuwa sawa, lakini mwisho wa siku kitoka kazi tunaona kazi inakuwa kali sana.
Okay.
Kwa zipo alizitoa, nilishiriki katika uandishi na zipo ndani nyingine nyingi tu. Tunafanya kazi kwa pamoja sana. Hata zangu mimi pia Nikifanya lazima yeye nimtumie, bwana bro, hapo unasikiaje? Tupo sawa ama tupo hivi na hivi, ananiambia.
Nice.
Yeah.
Paso base yake iko wapi? Anafanyia wapi mziki kwa ambaye amfahamu?
Kufanya mziki nafikiri hapa Tanzania nipo sana. Mimi nimetokea Manzese, kwa hiyo ni mwanamuziki. Nimetokea mtaani, nafanya mziki wa Bongo Flava, nafanya mziki in general, nafanya mziki aina yote.
Okay.
Unajua mimi ni mwanamuziki namna hiyo.
Kazi ambazo zimewahi kusikika labda hewani ni ngapi za Paso ambazo kwa mtu akisikia, "Ah, hii nikapiga Paso, ikapiga Paso"?
Ni moja nafikiri nitoa na bro nyuma hapo kama mwaka hivi, nitoa inaitwa Ipo na bro DANZAK na nafikiri niyo ya pili.
Na hii ndo ya pili. Nice. Mubashara, wai jina Mubashara?
Mziki wa Bongo Flava unajua unapendwa sana Middle East, nchi za Kiarabu. Alafu Mubashara ni neno la Kiarabu vile vile. It's live, it's direct. Kwa hiyo ina maana moja ile kwenye Kiarabu na Kiswahili. So kwa sababu ya mahadhi ile nyimbo, uandishi, uimbaji, mpaka kwenye beats kuna feeling sana za Kiarabu, tukaona tutafute jina ambalo litaweza kupenetrate likawagusa Waarabu kwamba hii ni hii ya kwenu bana.
Kiswahili.
Kwa hiyo sisi watu wa pwani unajua tuna ukaribu sana au tunaingiliana sana kwenye art, kwenye entertainment na Waarabu. So yeah, ilikuwa hapo Mubashara.
Okay. Unafanya kazi, tunajua ni pilot. Maskani ni Muscat, si ndio?
Yeah.
Toka umeanza kufanya mziki wako unaonaje? Unaimba Kiswahili kule wenyewe vipi wanaenda nao?
Unajua lugha ya Kiswahili kwanza inafanana sana na Kiarabu. Alafu pia wanaozungumza Kiswahili ni wengi sana. Sasa mimi asilimia labda 40 50 ya Oman pekee yake wanaongea Kiswahili. Ya, na ukitazama nchi kama Dubai, Qatar, Abu Dhabi, Bahrain, Watanzania, wa Kenya wako wengi sana ambao wanakwenda kule kikazi. Kwa hiyo hata ukitoka night out hivi ukienda kwenye clubs ambazo zina involve zina crowd ya African crowd, utakutana na Waswahili. So I hope kwamba this is a channel tukaitumia sisi kwenye muziki wa Bongo Flava, na imani ili tuweze kuikuza tena Bongo Flava, kuirudisha sehemu yake, inabidi tutafute market ya Waarabu kama wanavyosemaga wa Nigeria washachukua England, najua wameshakamata. Ukizama the West Africans kama kina Mali ambao wanaongea Kifaransa wameshakamata France, Belgium. Nadhani sisi tuna nafasi sana kwenye Middle East na Asia hapa. So that's where I hope to direct the music.
Unaonaje lakini ukipiga ngoma moja ukaenda ukarusha ndege mwezi mmoja, ukirudi tena ngoma labda au baada ya miezi 6, unahisi movement zako za kimuziki zitaenda kwa ile speed ambayo unaitaka, au kwa sababu ni kazi lazima utafute ugali bana,
Ile ndo daily bread. So yeah, lazima kwanza focus na ajira haya.
mkate wa kila siku?
Lakini kabla ya COVID kupiga, kutazama mimi project zangu zilikuwa hazizidi miezi miwili. Ndani ya mwezi na nusu mpaka miezi miwili nakuwa naachia project mpya. Lakini baada ya kukutwa na ile janga la corona kidogo mambo yaka slow down. Kwa nimejikuta nashindwa kusafiri, nashindwa kuja kufanya media tour, nashindwa kuja kupush. So na imani sasa hivi kwamba maisha yanarudi tena yalipokuwa kabla ya COVID, tutakuwa tuna nafasi ya kufanya mengi, na tumepanga kuanzia sasa mpaka at least March mwezi ujao Paso awe na project 3 au 4 zimekwenda. Na mimi nina project karibu 5 6 ziko ndani, ziko ready to go.
Okay.
So I hope kwamba tutawapa wanaotusupport, wanaotupenda, wanaotupa love, tutawapa kile wanachostahili. Yani.
Is it official namsimamia Paso?
Paso tunaishi kama ndugu. For the last 4 years and a half tunafanya mambo mengi sana pamoja. Na Paso amekuwa mwanafamilia wa MMP Music Masterpiece Entertainment, na hatujakuwa na official contract au mikataba au chochote mpaka sasa tunaishi kama ndugu. Itakapofika wakati kwamba nao twende official, tutakaa chini, tuta sketch. Paso atapewa nafasi ya kuweza kuandika terms zake ili tu avoid mambo yanayotokea leo kwamba oh, ukitoka kwenye label lipa milioni 800 ngapi, hapana. So terms ambazo ataona ziko sawa na sisi tutaenda naye sawa, sababu tumeishi kama ndugu na amejifunza sana mengi kwa kipindi hichi na ataendelea kujifunza mengi, na sisi pia tunajifunza mengi kwake, sababu yeye maisha aliyotokea yeye ni maisha ya chini sana, kama kwao kule Manzese na alipotoka mpaka hapa alipofika sasa hivi amekuwa very humble. So I hope ataendelea kuwa mnyenyekevu, kuwa kwenye utiifu na kuweza kuwa na discipline ya kikazi, aendelee kufanya kazi nzuri. Paso na ngoma kali sana nyingi sana, na tumejipanga Kifedha, kimuda, kimaarifa ili Paso aende mjini. I think he's the next generation ya Bongo Flava.
Nice. Danzak alipiga sana, mitandao ilipiga sana kelele kuhusu Danzak na Wema. Ikaandika vitu vingi sana. Wengine wakaenda mbali wakawa wanaongea ambayo ya tofauti. Ukisikia mtu anasema Danzak alitumia hela kupata umaarufu kwenda mjini, unamjibu nini?
Yeah. Unajua kwenye hii entertainment industry kuna talent nyingi, kuna product nyingi, na ili wewe uweze kustand out, you either utumie ile long path, utatoa ngoma yako, utaanza mtaani, utasukuma, utakwenda mpaka utafika. Inaweza kuchukua miezi 3, inaweza kuchukua miaka 3. Mfano hai ni Marioo, jinsi ame hustle kuanzia ile 2018 nilipokutana naye mara kwanza, na ngoma yake yale imetoka. Ukizama leo alipo. So that's the long route. Lakini kwenye industry ya entertainment, another route is kuwekeza. Kama unaamini kwenye talent yako na project zako ni kali, weka pesa, sukuma, fikia watu. So hakuna kuficha kwamba sisi tumewekeza na tutaendelea kuwekeza. Amount ambayo tumetumia over the last 4 years, nikitaja tunaweza tuka panic, lakini it's okay kwa sababu tunajua lengo letu liko wapi. Tutaendelea kuwekeza.
Ni kiasi gani?
Ambayo imetumika labda tuseme kwa Danzak peke yake. Ni swali gumu, alafu lazima nikae chini na kalamu na karatasi, lakini nikisema kuchechefu chechefu haiwezi kupungua labda chini ya riali 90,000 za Kiomani.
Ambapo kwa dola ni kama dola ngapi?
Dola 250,000 hivi.
No.
Yeah. Na unakuta pesa yangu kubwa naweka kwenye project. Huwezi
Milioni 400 hiyo 500 unaizungumzia, si ndio?
yeah, ndani ya miaka 4. Na hiyo ni Danzak peke yake. Hatujatumia, hatuja discuss bado pesa ambayo tumeweka kwa Paso. Paso tumemwekea budget yake kubwa kwa sababu tunaamini kabisa kwamba hapa tulipo inabidi aje mtu ambaye anaweza akaiokoa Bongo Flava. Tunapokwenda sasa hivi tunakwenda na upepo tu sisi. Jamaa wametoa singeli singeli, tunataka ndio iende mwaka miaka 2. Baada hapo tunakwenda na mapiano mpaka tunasahau muziki wetu. So I think it's time watu kama sisi ambao tuna imani na hii Bongo Flava tuwe serious na tuwe serious zaidi zaidi ya hapa.
Okay, milioni 500 ni kwa miaka 4. Zote zilikuwa zinawekwa kwenye muziki tu. Kwa namna gani ni tumueleshe yule mtu ambaye anaamini kwamba yeye akienda studio akisha rekodi akapeleka ngoma redioni na kwenye platform ikakaa, basi ni promo tu ndo inahitajika. Yaani asiingie uoga. Yaani milioni 500 kwako zilitumika wapi na wapi zaidi?
Unajua kuna video ambazo nimeshoot mpaka za dola 30,000. Yeah. Na video ambazo zimecost 30 to $35,000. Na kuna kwa video, yeah.
Milioni 70 video moja.
Yeah, nilienda kushoot, kufanya project Nigeria na Clarence Peters ambao ndio katika madirector bora Afrika. Nimefanya project South Africa na Justin Campos. I believe in quality, sio tu quantity, unajua. So tuna shoot, tunazama picha, una play kwenye video hapo, unatazama TV yako na kuumiza macho, ngoma kali, video inaangusha. Na pia mimi kwenye swala la production, producer ukishapiga beat yangu, chukua amount yako, nipe project. Naenda kumtafuta engineer, qualified engineer, na nimefanya kazi na engineer wengi sana around the world. Mtu ambaye sikio lake ni linaelewa muziki, amequalify. So ukitoka pale unapata product. Sasa ngoma zangu zote they're on an international standard. Then tumeshamaliza production, tunakuja kwenye swala zima la kudirect video. Alafu unajua mimi timu yangu iko hapa, mimi makazi Muscat. Tunakuta tuna shoot South Africa. Utakuta kusafari tu ya kuondoka watu wa 5, 6, 7, 10 kwenda South Africa na cost ile trip pekee yake itakosa dola 15,000 20, hauja shoot bado. So ukishamaliza all the production, post production mpaka video imekamilika, sasa na audio na video. Na tunakuja kwenye distribution. Mimi niende tuseme Rwanda, nitume email kwenye radio station moja kule, bwana mimi msanii mpya na ngoma yangu, nipigeni huko. Atakuwa na time kweli atakuja kusikiza. Kiwa hapo approach nasikiza, mimi nakuja na kazi yangu nataka iende. Nataka kuwekeza kwenye promotion. Unakupa budget yetu bwana ni hii. And this is right. Media houses pia zikiwa ziishi. Ikiwa sisi kila siku tunategemea down, haiwezekani. Lakini tunavyoishi kwamba leo mimi nawekeza, promo inafanyika, ngoma inakwenda mjini. Kesho kesho kutwa wewe pia unakuja unarudisha ile investment yako. Zile zile media houses zinakuja zinakupa, for example, appearance kwenye matamasha makubwa yanayofanyika kama sasa hivi this is the season, utakuta unalipa vizuri, unaweza kupata. So it's all about investment. Pesa yako itarudi. Social media siku hizi imekuwa ma TikTok haya, ma reels, nyimbo yako inatumika unalipwa. YouTube views, tunazungumzia iTunes, tunazungumzia streams na sales, and then unakuja kwenye branding, kuja kwenye ma advertisements, ma ambassadorship. So weka pesa, fanya kazi, na kama hauna uwezo wa kuwekeza vilivyo, basi jitahidi product yako iwe kali. Itachukua labda wakati mrefu kidogo, lakini utafika. So I think hiyo na summarize.
Nice. Nice. Umeiona hata nusu au robo ya fedha kurudi au dalili za kurudi kwa hiyo ulio invest?
Kwa ninachoamini mimi kwenye muziki, unaweza ukaweka milioni 100 mwaka wako wa kwanza, ukaingiza milioni 1. Mwaka wako wa pili utaweka milioni 150, utaingiza milioni 5. Mwaka wa tatu unajikuta unaweka milioni 50 tu, afu unaingiza milioni 20, 30. Baada ya miaka yako 5 unakuta uweki kitu tena, unaingiza pesa kubwa. Kwa muziki uko hivyo. Kwanza inabidi ufikie watu, unatumia nguvu nyingi sana kufikia watu. Baadaye unakuwa hutumii tena nguvu sababu watu uko nao na wanakusupport na kusaidia na yani unajua without your mafans muziki kwetu sio kitu. So kitu kilichotukwamisha, kilichorudisha nyuma ni corona, miaka 2 tulisimama. So naweza kusema kwamba tumepiga hatua 10 mbele alafu tumerudi kama 5 6 nyuma. Lakini sababu tunaamini kabisa kwenye hii kitu tunafanya, tumejipanga tuanze tena, tu push kwa nguvu labda mara mbili ambayo tumetumia hapo nyuma.
Unaamini kwenye hela kwamba hela iwepo ndo muziki utakuwa?
Yeah.
Unaamini hivyo?
I believe so. Sababu watu kama kina Kanye West wameenda kwenye, wameinvest, wameenda kwenye madeni mpaka watu kujua watapotea kabisa. Lakini leo jamani mabilionaires. So weka pesa uingize pesa. Lakini sasa mimi bana, mimi talented, mimi nitakuimbieni mpaka mtaelewa. Tutasubiri sana. Tutasubiri sana.
Vipi wale ambao wanafanya afu wakatoboa?
Yeah, inatokea, naona kwa mfano haya ambao ni Marioo kaanza mbali. So there is, kuna long route na kuna short route. Wewe unategemea unataka ufanye vipi.
Okay.
Paso mimi ningemwambia bana nenda kaimbe mpaka miaka 5 mbele utakuja utatoboa tu. Au unaweza kumwambia bana Paso, sikia tutumie hii hapa route hii, piga achia vitu, sukuma mawe, mawe back to back release. Next year Paso anaishi Mbezi pale, ana mansion yake, watu hata sio kama atakumbuka tena kama ali hustle kiasi kile. Kula muogo kama 6 kwa siku. So I believe mimi naona kabisa in the next 1 year life ya Paso itabadilika. So it's all about investing, yeah. Hapo ndo unapopigwa bao na Nigeria na South Africa.
Okay. Kwa kutumia kwako milioni 500, 600 ni kwa sababu pia una kipato kizuri kwa kuendesha ndege.
Naweza ukasema ndio, lakini pia sio. Ni kwa sababu kuna njia nyingi za kuweza kupata investment, hasa kwa nchi za Kiarabu kule, nchi za kifalme zile. Kwa ukiwa na idea yako uka pitch in your business plan kwa mtu, mtu anaweza kuwekeza without any hesitation. Kuna savings hapo, kama unasema kwa kazi yangu mimi nitafanya, kitakachobaki nitajiwekea kia, lakini kikubwa zaidi ni investment.
Okay.
Na hapa tukishaachia hii project narudi tena Muscat na vikao na watu wawili watatu wakubwa ambao wana uwezo wa kuweka amount kubwa, sababu kama nilisemaga mimi lengo langu ni kubridge Middle East na East Africa kwenye muziki. Nifurahi sana kuona wasanii wa Bongo Flava wana easy access to Middle East, Muscat, Dubai, Bahrain, wapi, kuja kufanya mashow, kuja kufanya ma event, kuja kufanya project zao, video shoot na nini, ili uweze kuwa na products kali. So I hope tukatengeneza ile platform ambayo ita bridge Middle East na East Africa kwenye muziki.
Very nice. Umegusia kitu cha kusema kuinvest tofauti na kuendesha ndege.
Yeah.
Ni kitu gani kingine ambacho umekiwekea hela na unakiona?
Niko kwenye logistics, niko kwenye transportation, sababu ni kitu ambacho kama tunaweza kusema biashara ambayo tangu mababu zetu wameifanya. So niko kwenye logistics hapa Tanzania na pia in Oman. Kwa hiyo I think transportation ina pesa nzuri, na sababu ni kitu cha familia kina kuingizia ile extra income, unaweza kuzungusha ile pesa ile pia ukaingiza huku na pesa kutoka huku ukarudisha kule. So I believe in multiple investments, usitegemee tu sehemu moja. Kikaa tu wewe mimi nategemea daily bread hapa tu nitafanya muziki, ingekuwa shida. Mtu kama Juma Jux leo tunampa big up sana kwenda kutengeneza ile brand na kuisimamisha African Boy. Sababu yes, your music is good, lakini utaimba miaka 10 mbele mingine unajua. So ameanza leo, kesho utasikia Jux amefungua maybe another chain labda kwenye swala zima la chakula. So it's good ya kuwa na multiple sources za kipato yani.
Safi. Uliwahi kumlipa Wema fedha ili akupeleke mjini?
Hayo hajawahi kutokea. Hajawahi kutokea. Wema mwanangu sana, and I think ni love tu. Watu waliongea ongea story kidogo. Unajua sometimes stories zinakuwa pamepoza kidogo mitandaoni, afu watu wanakwenda na wanatengeneza story yao ikaenda. But what happened is months after ile speculations zimeongelewa, ndio nikaja nikakutana na Wema. And tuka click, tuka vibe, and we became very good friends. Mpaka hapa jambo lake akitaka nimfanyie siwezi kumrudisha nyuma, jambo langu nikitaka nifanyie siwezi kumrudisha nyuma. So I think it's very very important kuwa na relationship nzuri na watu ambao wako kwenye hii industry for a very long time.
Sababu ukishaondoa ule ushikaji, ukiweka pesa kwa jambo kama hili, basi itakuwa ngumu wewe kupata ile love na support kwa wale watu ambao unawahitajia sana. So mimi nashukuru sana kwa kupitia yeye, watu wengi sana wamenisupport just because mimi na yeye tuko karibu.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi vipi?
Tuko close, we talk once in a while, lakini na muda kidogo sijamuona. Hata safari imekuja hatujaonana, but I hope in the next 2 days. Yeah.
Ah, nice. Umesikia yuko kwenye relationship mpya?
Anasikia lakini sijaona. Nasikia. Mambo ya kusikia ni mengi sana.
Unasikiaje?
Fresh kama it's real, it's good. Lakini I don't believe, nasikia kama na nahisi kama ni kitu cha mitandaoni tu. And I hope kama ni kiki basi Whozu awe na bonge la ngoma ya kutuachia liende liende mjini kweli kweli yani.
Unaonaje yani ikitokea ndo kweli unaona ana deserve kuwa naye au ni mambo ya kimahusiano unawaachia wenyewe?
Unajua it's kuna watu marais duniani, utakuta marais ana miaka 35, 40, alafu mke wake ana miaka 70 na anziko mifano hai. Kwa hiyo huwezi kujudge mambo, mimi nitawajaji hao wanaendana waendani. So I don't believe in that. Kuna mtu anatoka hapa anazamia na kuna zake Uingereza, anarudi na mke na watoto wa kizungu wamechanganya. So huwezi kusema hawaendani. Ile kwenye mapenzi, kwenye relationship tuachie wale wawili wenyewe ndio wanajua.
Okay.
But yeah, if it is true, basi well and good. Hatuwezi pinga.
Una familia ya watoto tayari?
Yeah.
Wangapi?
Na watu watatu.
Wanasikiaje wakimwona baba yo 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 anaimba ndani ya nyumba?
Mimi bwana, kabla ya ngoma yangu kutoka. So mimi studio yangu iko nyumbani. Kwa na rekodi pale pale. Kabla ngoma kutoka, nikisha rekodi, nikisha play mara tatu mara nne kule ndani, afu natulia mna. Nikija kuwasikia jioni wanaimba ile nyimbo tena au kesho naimba, najua nyimbo ni ya kwenda hii. Kwa hiyo ndio wale ndio kama filter yangu ya kwanza. Yeah. Una rekodi ile mubashara mubashara, kesho tunasikia mubashara. Naambia hii ya kwenda hii. Watoto wajua wana sikio. Wana catch very quick. So I think it's I'm blessed yani kupata na mafans wangu wa kwanza kwa pale pale nyumbani.
Wako nyumbani.
Yeah.
Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Mke wako akikuona kwenye mziki anasema nini? Haoni ndo nafasi ya kuanza kutafuta mke wa pili na vitu vingine?
Tuko, unajua mimi niko very very transparent and I keep it very very straightforward. Na kila jambo nafanya namshirikisha, so I don't think kwamba ana shida nayo. I believe kwamba yeye anahisi kama jambo la kupita tu. But all in all I think niko kwenye game, niko muda mrefu na nitakuwepo muda mrefu sana sababu na mengi nitaka kuachieve in the industry and I have her support bila shaka kabisa.
Safi.
Yeah.
Akiona stories za mitandao, Wema sijui nani, anauliza.
Na haimuumizi kichwa.
Hazimpi hofu.
Of course mwanamke ataona kwamba hello, this is why, kwa nini?
Au hazimfikii.
Lakini ukishamuelezea picha akielewa kamili, okay, well and good. Sababu unajua ukiwa mkweli, ukiwa mwazi, basi hauna shida. Naamini sana kwenye communication iwe clear kwenye relationship. So mkishakuwa na communication nzuri mtakuwa mnaheshimiana, mkishakuwa mnaheshimiana mtapendana, mtajaliana. So I think yeah.
Mara ya mwisho kuwaleta Bongo ilikuwa lini? Familia yako?
Nilivyoshoot hii mubashara, nilikuja nilimleta wife akatembea kidogo Ruaha National Park, alafu tukaenda Zanzibar tukashoot video at the same time, nikamtembeza kidogo. Lakini watoto wangu hawajapata nafasi. Mmoja tu alikuwa mdogo sana. Lakini na plan hopefully next year sometime hivi waje tu wa explore, waone the TIA, naambia this is Africa.
Okay.
Africa unajua ina kitu cha kipekee yani.
Sana.
Amazing, yeah.
Unatamani siku moja, kwa sababu umesema watoto ni fan, ni namba moja wako, yani mashabiki wako namba moja.
Yeah.
Unatamani siku moja waje wahusike kwenye kazi zako, maybe either kusikika au kuonekanika hata kwenye video?
Kwenye wao kusikika au kuonekana kwenye kazi zangu, I don't think ni jambo ambalo ningependelea. Lakini ikitokea kwamba wao watatamani kuwa kwenye hii channel, I mean, nita support. I'll support them 100%. Mtoto unajua you start them young, ukimwanza mdogo basi unaweza ukampa kitu ambacho atakitumia miaka nenda miaka rudi. So I hope mmoja wapo atatokea tunapenda muziki afu akaingia tukamuingiza kwenye music schools, akaja akawa mkubwa kwenye jambo hili.
Na akasimamiwa na baba vile vile.
Yeah, baba atafurahi sana. Yeah, tutakuwa tuzeeki sisi, tunakuwa ni vijana wa zamani, hatuzeeki.
Kwenye dini yako haikupi ukakasi kusema, kwa sababu hata mazingira ambayo unaishi huko Oman nini kuonekanika huyu bana anafanya mziki tena anaimba mziki mapenzi, anaimbia dunia, kwamba ni hanasa hii.
Yeah. Ninachokisema mimi, niko responsible kwa kile ninachokifanya. Kwa hiyo nimeimba nyimbo, Ni responsibility yangu mimi nimefanya nyimbo, lakini kwa ile nia yangu mimi na utakavyokuja kuitumia wewe sio responsibility yangu. Naamini kwamba kwenye swala zima la dini sipendi sana kugusa. Kuna vitu vitatu mimi huwa siongeagi na mtu. Ni dini, politics na personal issues. Hivi vitu vitatu mimi nakuwa na avoid sana conversation. So kazi yangu mimi ni captain. Kila siku nasafiri na team tofauti. Alafu nikiwa mtu wa kuingilia ingilia mambo ya watu, basi nitakuwa naharibu ile team. Kwa hiyo ili katika moja ya technique ambazo tunazitumia kwenye CRM ku build a strong team ni ku avoid politics, ku avoid religion, ku avoid personal issues. Tunaongelea vitu common tu. Lakini I believe kwamba kwenye dini zote ziko sawa, ziko sahihi, kila kwa sababu huwezi kuchukua mtu ambaye amezaliwa na kuzaliwa akaambia bwana wewe abudu kitu hichi. Alafu miaka 20 vile akamwambia bwana wewe utachomwa kwa sababu huja uabudu Mungu mwingine. I don't believe in that. Naamini dini zote ziko hapa kwa ajili ya kuweza kutufanya tuwe wabora. Tufanye mema tuondoke. So what I'm doing sioni kwamba sifanyi kwa sababu nataka watu waitumie kinyume na vile nilivyofanya mimi. Mimi nafanya muziki napenda na enjoy, nafanya sababu nataka watu wasikize wafurahi, one way or another ikubadilishe mood yako. Kwa kama utatumia wewe muziki wangu kwa njia tofauti, this is on you, it's not on me.
Okay.
Yeah.
Safi. La kichokozi, wengi kwa imani yako wanatamani sana siku moja kwenda kuhiji. We pia unatamani.
Ah, yes. Ikifika wakati wake, unajua ile call ile inakuja naturally tu. Mungu akuita amekuita.
Kwa maana hiyo utaacha kuimba.
Ikifika wakati wake unabidi ufanye kilicho sahihi. So sijui mpaka ikifika wakati huo Mungu atupe umri, atupe afya, tufike.
Inshallah.
Yeah.
Hamna neno. Paso, umeshawashiwa green light.
Naam.
Fedha iko. Wewe kwenda. Unavyojipanga kwa ajili ya soko ambalo la sasa hivi unaona kuna kina Marioo, kuna kina Mabantu, new generation na wanakimbiza.
Mimi naamini sana kwenye kazi. Kazi zipo na kazi kila siku tunafanya kazi nzuri. Kwa hiyo imani yangu ni kubwa. Kama hivyo nipo kwenye timu kubwa. Kwa Mungu asaidie.
Inshallah.
Inshallah.
Nani anakuumiza kichwa sana ukimwangalia unasema da, huyu jamaa huyu, yani kila ukiwaza hivi ametokea huku.
Game kiujumla watu wengi sana wanaua sana. Kwa ujumla wasanii wengi ukisikiza nyimbo zao kali hawaniumizi kichwa, ila wananipa challenge ya mimi kufanya vitu vizuri zaidi na zaidi na kila siku. Kwa mimi kila siku yangu inakuwa ni siku ya kuzalisha. Nikikaa nikisikia nyimbo imetoka kali nasema da bwana hii ngoma kali. Inabidi na mimi nipige ngoma moja kali hata kama ninazo ndani nyingine nyingi. Lakini kadri kila siku ninavyosikia ngoma kali za watu wanavotoa, na mimi narudi naandika ngoma kali nyingine, ndio roho yangu waga inatulia.
Okay.
Yeah.
Tukutegemee kukuona kwenye kuendelea na project pasipo Danzak kuwepo, au ndo mpaka Danzak akiwa naenda akirudi ndo tutakuona kwenye media, kwenye interview, tutaona goma limeachiwa. Yaani mipango mikakati ya wewe kuendelea na muziki ukiwa huko na yeye akiwa anaendelea na shughuli nyingine upo, au ni mpaka yeye awepo?
Timu ipo. Nafikiri kwa mambo yataendelea bila Danzak, hata akiwa hayupo, akiwa busy na mambo yake. Ofisi zipo, watu wapo. Kwa mambo yataendelea inshallah.
Inshallah. Danzak, una lolote la kumaliza na watu wako kuhusiana na kazi mpya, kuhusiana na Paso na mengine?
Yeah, kwanza nianze na Paso. Kama mimi nimeweza kuidentify na kuamini kwenye talent yake, ningeomba sana watu wampokee na wampe masikio, wampe nafasi, hata wa disappoint. Ana ngoma zake tayari, tumesha shoot video nyingi, 7 out of those 7 video 3 zimekamilika, so it's going to be back to back releases, hata waangusha. Ngoma tumefanya tu mubashara, ameproduce Mocco Genius, video iko YouTube tayari, amedirect Jose.
Kichupa kikali kabisa.
Yeah.
Zanzibar ile.
Zanzibar sababu baada ya hii Royal Tour ya Mama Samia, nimeona Zanzibar pamekuwa very very hot.
Safi.
Kwa pia nafurahi kwamba nimeshoot video Zanzibar, tumetoka kipindi hichi, so flight zinajaza sana, wageni ni wengi sana, so I hope na huku pia bara utakuja kuboost zaidi na zaidi kwenye swala zima la tourism, na sisi kwenye sanaa tujaribu sana kuipa exposure Tanzania yetu as much as possible.
Nice.
So it's a very nice video, kama kukutana nayo ingia YouTube utaikuta. And it's kazi inaongea yenyewe. Hatunaga jambo bovu. Tupeni love, tupeni support, tukutane mitandao ya kijamii huko ni Danzak na ni Paso Music. Kama kuna jambo umeona tumepungua, tumefeli, njoo tuchane ili tuweze kufanya bora zaidi yani. Kikubwa ni support, yeah.
Ebane. Nice. Mimi niwashukuru sana kwa time yenu.
Nashukuru sana Video na Ayo TV team nzima, nashukuru sana.
Yeah. Cheers.
Pamoja.